Huyu ni Karim Mandonga, balozi mpya kabisa katika jiji la Dar es Salaam. Mkataba mwaka mmoja, gari ya takriban milioni 30 amekabidhiwa hapa maeneo ya Makumbusho. Lakini kikubwa kabisa nataka tumsikie nini kinafuata sasa kwenye boxing. Tumtegemee ni mwezi wa 9 ama pambano lile alipo, lakini nini ambacho anaweza kukizungumza kwa Tanzania? Karim Mandonga, mbunge mtarajiwa, karibu.
Bwana, asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka hizi zinazozidi kuendelea kuwepo, na nawashukuru pia Gilead Motors kwa kunipa ubalozi Karim Mandonga Mtukazi, na nawashukuru zaidi pia na Box HD 125 kunipa ubalozi wa pikipiki ya. Kwa hiyo ni mtu ambaye natoa shukrani nyingi sana kwa wadhamini wangu, natoa shukrani kwa Lino Perfume kwa kunipa ubalozi, natoa shukrani kubwa kwa Lobby One Farmers kwa kunipa ubalozi, na natoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Kuambiana. Na mimi Karim Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi, huwa sijawahi yumba. Na Karim Mandonga Mtukazi, namshukuru Mungu, wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mapambano yangu yanaendelea na bado sijarudi nyuma. Mandonga Mtukazi nilipoa katikati kidogo, nikaingia msituni kujipanga tena. Sasa nimerudi kivingine. Mandonga Mtukazi naenda kupigana mwezi wa 9 tarehe 7 ndani ya Geita. Wana wa Geita wananisubiria kwa burudani kubwa zaidi. Kwa hiyo sasa nashukuru nimepata udhamini wa Gilead Motors. Sasa naingia kivingine kama ulivyoona, na usafiri wa kutembelea na maisha yangu ya kula na kuvaa mavazi, Gilead Motors watasimamia Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo pambano la huko, ile ngumi niliyowaambia Watanzania kwamba kuna ngumi inaitwa Mbeku, ni ngumi ya ukombozi. Sasa ndio imekuwa Gilead Motors ni mkombozi kama anaoleta magari ya Tanzania. Sasa Mandonga nitakwenda huku, nitakwenda kuonyesha shughuli pevu na Watanzania wote lazima wafurahi. Hii Mbeku ni ngumi ya aina gani? Hii ngumi ilizaliwa mwaka 1920. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa letu, hayati alihadisiwa na babu yake. Kuna ngumi ya ukombozi wa taifa la Tanzania inaitwa Mbeku. Asa hiyo Mbeku ndio inaenda kufanya kazi ndani ya Geita. Mimi naamini kabisa mpinzani na ukutana naye, bwana, akipigwa ngumi ya Mbeku, yani ajue kabisa mkoa wake wote utakuwa umeathirika kwa sababu ya hii ngumi ya Mbeku, ni ngumi ya ukombozi. Yeah.
Bwana, mpinzani ni yule yule, si ndio? Mbunge mtarajiwa wa Rorya, si ndio? Lakini nini kilipelekea pambano mara ya kwanza kidogo liruke muda kidogo, msogeza pambano mbele? Kuna sababu za nyinyi mabondia ama kulikuwa kuna mambo ambayo yako nje ya uwezo wenu?
Pambano lilikuwa limeenda nje kidogo kwa sababu pia tunaweza kusema sababu ziko kwa mabondia, tunaweza kusema sababu ziko kwa promoter, lakini from nowhere kwa mabondia, kama bondia alileta usumbufu kidogo na promoter alikuwa mambo yake hajakamilisha kule Geita. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, bondia huyu ninaopigana naye kwanza alikataa pambano na Mandonga. Tulikaa katika media, tulifanya presi na mwisho wa siku tukakubaliana tunaenda kupigana Geita. Lakini mwisho wa siku ghafla tukabadilika, tukasikia ripoti zake kwamba yeye hawezi kupigana na Mandonga Mtukazi na hataki kutajwa kwenye pambano lake. Lakini mwisho wa siku amerudi tena.
Madam Maugo
Huyo Madam Maugo, sio Madam Maugo, Madam Maugo amerudi tena kwa mara nyingine, anakutana na Mandonga Mtukazi ndani ya Geita. Kwa hiyo ninachomwambia kabisa, awambie wakulia wenzie au Wajaluo wenzie, kipigo kinachomkuta cha Mbeku, mimi naamini taifa lao litakuwa limenyongonyea, ukombozi wa Tanzania umekamilika. Yeah.
Bwana, pambano la kwanza tunaona ulipoteza. Unajinasibu kibabe kabisa kwamba pambano linalofuata hapo ni yule mtu. Wa Tanzania na wapenzi wa Mandonga wanatakiwa waamini kwa kiwango gani maneno yako kwamba safari hii anapigwa mtu?
Kawaida ya Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Ndio maana nawaambiaga kila siku, ukinipiga kama nimekupiga, nikupiga kama nimekupiga. Hiyo sasa tunaistopisha pia. Lazima wajue Mandonga. Wanasema mjinga kwa kwenda, kwa kurudi tuokota mboga njiani uweze kuwapelekea watoto. Yaani bondia nilokuwa nimepigana naye Madam Maugo, nikitegemea ni bondia veterani, ni bondia mkongwe, atakwenda ulingoni kuonyesha burudani, Mandonga nifundishe ngumi. Lakini mwisho wa siku alishindwa kuonyesha experience ya mchezo wake wa ngumi. Sasa akaa akijua kabisa anavyokuja ndo tutavyompokea. Yaani vovote sasa Mandonga Mtukazi anaingia kikazi zaidi, anavyotaka vovote, akitaka mieleka, akitaka tupigane ngwala, akitaka tupigane vichwa, ajue kabisa hakuna fair play kwenye mchezo wa ngumi. Yaani vita ni vita tu, kipigo kinamhusu. Yalama ajue ngumi ya Mbeku ni ngumi ya aina gani iliyoleta ukombozi ndani ya taifa la Tanzania.
Watanzania wanauliza hapa hivyo Yanga Simba?
Mimi Dar es Salaam Young African. Ya hiyo inaga majungu. Mi kawaida Timu nayoipenda Tanzania, ukipenda huwa sijabadilikaga maishani. Ya naipenda sana toka Yanga ilipoletwa mahindi ya Yanga. Yaani mahindi yalokujaga ya msaada, mahindi ya Yanga. Basi toka hapo nilitoka kuipenda Dar es Salaam na Young African moja kwa moja. Ya.
Na juzi amefungwa Simba 1-0, ulipata taarifa hiyo?
Sio Simba tu, wamepigwa wengi kaka. Nadhani umeona mwenyewe. Simba kala moja, mwingine kala nne.
Azam FC.
Ndio Dar es Salaam na Young African ndio habari yao hiyo. Hayo mambo ya Ally Kamwe, mambo ya Engineer Hersi, mambo ya Haji Manara hayo. Shughuli ipo kaka, ni hatari. Da Yanga imeandaliwa kikazi zaidi. Ya.
Nimeona Aziz Ki yuko na Hamisa Mobetto, collab nzuri kabisa ili wa Tanzania tumeona wadada zetu na masupastar wa mpira. Wewe unasemaje?
Sasa mimi kitu kimoja nasema hivi, wanasema bata ukimchambua sana huwezi kumla. Kwa hiyo masuala ya Yanga Afrika, mimi napenda Yanga, napenda viongozi na wachezaji wangu watavyokuwa wanafanya, lakini mengine wanafanya wenyewe kwenye burudani zao nje ya mpira ni vitu ambavyo siwezi kuvihadisia na nikawa nimevisambaza kwenye jamii, ni vitu ambavyo siviwezi. Mandonga Mtukazi.
Simba umewaona?
Simba Wale sio Simba tena kaka.
umewafunga 1-0.
Ndio maana alikuambia kabisa ubaya ubwela, kumbe ubaya sio ubwela, ubaya unoga. Yani ubaya unanoga baadaye. Kwa hiyo walishangaza ubaya afu mwisho wa siku ikawa furaha. Sasa ile ubaya ule umemrudia nani? Kwa hiyo wanasema siku zote usimtukane mamba kabla hujavuka mto, na hata ukivuka mto usitukane maneno, kwa sababu unapokwenda unaweza kumwambia mwenyeji wako yuko ng'ambo huko huko ulikotoka. Sasa unarudi unapita njia gani? Wale watu wamekasirika. Kwa hiyo Yanga Afrika kaka, daima milele. Kama tunavyosema Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, mitano tena. Yaani haina kupinzani hiyo. Yaani bila shida yote. Mungu wanasema sio ubaya ubwela. Hii itakuwa ubaya kunoga. Maana ubaya kunoga tunasema hivi, waliozania watu yanayokuwa kumbe sio, na waliozania ndio ndio yamekuwa ndio sasa. Kama wanavyoona Jiled Motors wameweza kunitafutia usafiri mwingine wa kutembelea, na nitapokwenda kwenye fight yangu kama nilivyowaambia kwamba hii ngumi ya Mbeku ni ngumi ya ukombozi ambayo ilizaliwa mwaka 1920. Hayati Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa letu, alihadisiwa na babu yake. Hii ngumi Mbeku ni ngumi ya ukombozi. Sasa Jiled Motors wanakuja na mfumo wa Mbeku, yani mfumo wa ukombozi wa magari Tanzania. Yoyote akitaka gari ya kifahari na gari nzuri yenye uhakika yenye mkataba bila shida yoyote, Jiled Motors ndio kama tulivyowaambia itakuwa ni mkombozi wa Watanzania.